Unajua mpira kabla ya dakika 90 na alafu zikija za nyongeza nazo ni dakika. Tumefanya makosa mwishoni, tumejisahau, tumeadhibiwa. Lakini kiukweli kabisa kikosi kina mabadiliko makubwa mno mno. Mpira umepigwa wa kiupinzani, na tukumbuke kwamba Wydad walikuwa wana kiu ya ushindi toka wameanza ligi, walikuwa wanafungwa. Kwa hiyo walikuwa na kiu ya ushindi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunakuja, kiukweli kabisa wao walikuwa pia wana kitu wanakihitaji. Kwa hiyo ina maana wao wana kitu wanakihitaji, lakini na sisi tuko ugenini, tumeenda tunahitaji kitu. Imetokea mwisho tumefungwa, lakini kiukweli timu imebadilika kabisa na nina hakika kabisa wale wametufunga kwao wana pointi 3 sasa hivi. Sio mbaya kwa wanasimba. Tunawapongeza wachezaji, wamepambana sana. Hii sasa ndo wakati wa mashabiki wote kuwaunga mkono wachezaji, kwa sababu tunaona sasa wachezaji wameamka na mpira umechezwa, tumeuona kasi ya mpira. Unajua timu yetu ilikuwa haina kasi, inacheza, ina maana unapofungwa na timu iko vile, basi unaona ni sehemu ya mchezo. Lakini kama unafungwa timu nyingine inapata matokeo, alafu timu unaona iko slow, iko chini, ni lazima utanungunika na lazima utaboreka. Lakini tumefungwa, tumeona wavuja jasho wamepigana kwa hali na mali, lakini tunasema hatujamaliza mechi, wanatakiwa kuja kwa Mkapa.
Sawa, kipa Ayubu Lakred ameokoa mkwaju wa penalty na kuwaweka Simba katika sehemu salama. Mwanzoni alisemwa sana kwamba kila ukipiga imo watu walikuwa wanasema, lakini Ayubu amezidi kuimprove. Unawaambia nini wale ambao walikuwa wanambeza Ayubu Lakred na leo hii kwa kiwango ambacho anakionyesha?
Huwezi kuambia kitu kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani, walikuwa wanaona, umeona. Lakini sasa hivi wakimwangalia Ayubu, kama nilivyosema, mabadiliko yamembadilisha kila mchezaji. Goalkeeper amebadilika, lakini wa kila mchezaji leo ukimwangalia Shomari Kapombe, kasi aliyokuwa nayo, mapambano, Mohamed Hussein, umeona, Fabrice Luamba Ngoma alivyokuwa nayo, vitu anavifanya, umeona, John Otosi Bareke, Haaland alikuwa anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kila mchezaji leo ameweza kuipambania klabu ya Simba. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo, lakini tunasema tu kwenye hili kundi sisi tumo. Nafasi yetu tunaiona ipo, tunawasubiri watu wawili kwa Mkapa, tunajua tutachukua pointi 6, alafu yule alotoka na sie draw tutaenda kuchukua pointi 3 zake. Wakati huo sie tuna msingi wa pointi 2, tukiunganisha na zile pointi 11 Simba tunakwenda. Kwa hiyo hawa wengine unaowaona wako chini, na kufungwa huku itawaamsha Wydad sasa kuona kwamba na wao wanaweza kuqualify. Umeona, ana mchezo na ASEC nyumbani kwake, umeona, lakini ana mchezo na Galaxy anacheza ugenini, ana mchezo na Simba ugenini. Sasa uzuri wake sie tunamalizana kabisa, umeona, ili sie tupate pointi 5. Wakati yeye ana kitu anakwenda kwingine, sisi tunamalizana na hawa wengine. Kwa hiyo wana Simba, tusife nguvu, tusife moyo. Tunachotakiwa kuisapoti klabu yetu kwa nguvu zote. Kiukweli kabisa mashabiki wameona mpira wa Simba umebadilika. Sasa tunaangalia labda kocha au nini, lakini mpira wa Simba umebadilika. Pale unapokuwa mpira hakuna, hauwezi mashabiki wakakosolewa. Mashabiki nao wanaangalia mpira wanaona. Kwa hiyo wakisema kwamba hamna kitu wanachokiona, wapewe fursa hiyo. Unaona? Siku zote tunasema kidonda kisichopona basi kinakoshwa na bunzi, baadaye ukipaka yuso basi kinapona. Kwa hiyo pale wanapokuwa na makosa, aidha wachezaji au viongozi, ni lazima kuambia ili kuwaamsha sasa wajue kwamba jinsi gani mashabiki wanataka.
Bwana Mzaramo, sio mara yenu ya kwanza kucheza nchini Morocco dhidi ya Wydad Casablanca. Hebu tupe tathmini yako, tofauti iko wapi mashindano ya misimu iliyopita pamoja na msimu huu kwa upande wako?
Msimu uliopita tulianza hivi hivi kwa kusuasua. Tumeanza msimu uliopita tulifungwa na Raja hapa. Umeona? Baada ya kufungwa na Raja tulienda kwa Horoya, pia tukafungwa 1-0. Lakini kutoka pale Vipers akafa nje ndani, akaja Horoya, tukaja tukampiga pale, tukapata ile kila mkanyatamai kunungu kolwayo. Kila mkanyaga mavi basi unuka kisigino chake. Akafa za kutosha Saba pale. Kwa hiyo pale sasa tukaja tukakuta ile ya Mlungu Shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi akaenda kunai. Mungu anageuka, wa chini akaenda juu, wa juu akashuka chini. Ndo tulipomshusha Oloya pale na safari yake ikawa imekwisha. Kwa hiyo hii kwa Simba, unajua Simba ndo role model wa timu zote za Tanzania. Timu yoyote ya hapa ili aweze kufanikiwa na kucheza mashindano haya lazima amuige Simba, kwa sababu Simba amefanikiwa hivi na hivi. Kama unaona wewe, waangalie sasa hivi ndugu zetu Vivinywila, si umewaona sasa hivi ndugu zetu Vivinywila, si umewaona sasa hivi wamekuwa na swaumu.
Akina nani hao?
Walikuwa wanayasema yale naniu mashabiki wao, robo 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 robo. Sisi tulikuwa tunawaambia robo robo ya klabu bingwa tofauti na hivyo vitu mnavyosema. Tofauti na hivyo vitu mnavyosema. Robo ya klabu bingwa kuipata ngumu. Sasa hivi sasa wameiona ugumu wake. Ndio maana mimi kila siku nasemaga ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndo mtihani. Bilika wapi, sufuria wapi, kibiriti, mkaa, kijiko, mwisho wa siku anakula mahindi mabichi. Ndo hii klabu bingwa anaitakaga huyu ndugu yetu, lakini klabu bingwa ina tabu yake. Sasa hivi unawaona hata kwa Mkapa hawajui kwamba watapata matokeo au hawapate. Kwa hiyo wanasema lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo hii ndio klabu bingwa.
Pale wakati goli lilipoingia zile dakika za mwisho, niliona kama kuna mashabiki walikuwa wamevalia jezi za wapinzani wenu Yanga, walikuwa wanashangilia. Unadhani walikuwa wanashangilia nini hasa Mzaramo?
Sisi siku zote sisi ndo machampioni wa kucheza haya mashindano. Hatujawahi kucheza tukamkuta mtu anatusimanga kwenye haya mashindano. Baadhi ya watu wanapokeaga airport, viongozi wao na mashabiki. Kwa hiyo sisi wala hatusononeki. Yule anatupa changamoto ya sisi kuweza kufanya vizuri kwa sababu tunajitahidi zaidi. Si tunajua tuna wapinzani wengi. Ndo tunapataga changamoto ya kucheza vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kama hii. Kwa hiyo siku nyingine watakapokuja hapa wiki ijayo kwa Mkapa pia waje kwa support. Wala si hatuna shida. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba, sasa hivi ni muda sahihi sasa ya kuwapa support wachezaji wetu kwa sababu tunaona wanachokifanya. Kwa hiyo watu wote waliokuwa na moyo wao una husda, tuachane na hayo mambo. Sasa ni kwenda uwanjani kuisapoti Simba. Tutakuwa tunamvunja moyo kocha Benchikha. Umeona leo hata kuna kitu alikifanya Onana, ulimuona alikalika. Sasa kocha anatakiwa kuwa mkali vile, ukiachilia viongozi, kocha anatakiwa kuwa mkali yule. Jambo linakwenda sasa hivi, pasi tunaiona pira walokuwa wanalitaka Simba, pira la kasi ndio hili, pira biriani ndio hili. Sasa wanasubiri nini wana Simba? Tunatakiwa kwenda sasa kuipambania Simba ili mradi tuweze kuingia kwenye hatua ya robo fainali na ikiwezekana nusu fainali.
Bwana Mzaramo, mimi ni kushukuru sana, lakini pia neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba, Yanga ambao pia wanashiriki michuano ya kimataifa, unawaambia nini neno la mwisho?
Nawaambia tu wale wanaoona wanakwama kwenye mashindano ya kimataifa basi mwakani wajipange. Lakini niwaambie mashabiki wa Simba wote tujitahidi kwa kila hali, mwenye dua yake, maombi, nguvu yake yoyote, chochote kinahitajika. Tuungane sasa hivi kuweza kuisupport timu yetu. Timu imebadilika, tusimvunje moyo kocha mpya. Twende tukamsapoti, aone nguvu ya Simba vipi, asiwe anaona wakati ule alafu huu akaona anashindwa. Kwa hiyo ni kwenda kuna nini, kwa sababu naamini mashabiki hawampendi mtu, wanapenda klabu. Wengine wamelisi kwa babu zao na baba zao, wengine wamelisi kwa kaka zao. Kwa hiyo ile ya ulisi walioupata basi waitendee haki Simba. Mpira umebadilika, mashabiki tujitokeze kwa wingi, tukahakikishe Simba inaingia kwenye hatua ya robo fainali na ikiwezekana twende mbele zaidi.